Ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nikamwage zile bonje zinaitwa.
Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'in wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu alhamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake na sahaba wake kwa ujumla. Amina. Katika kituo hiki tunapata faida tatu takriban. Kwanza, tunamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaandikiwa thawabu, lakini pia tunajitibia maradhi yetu na kuondosha matatizo tulionayo. Lakini la tatu, wakati mwingine pia huwa ni sehemu ya kuondoa stress, kama ambavyo Samahat Sheikh Isa Luvanda nafikiri ameondosha stress za watu wengi. Ndio faida ya kuja sehemu kama hii, manake kila mtu ana ladha yake. Na ndio maana siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia sahaba wake Abdullah ibn Mas'udi, akamwambia nisomee Qur'ani. Abdullah ibn Mas'udi akamwambia, aqra wa alayka wa ilaika unzila, ya Rasulullah, vipi nitakusomea Qur'ani na hali ya kuwa Qur'ani imeshuka kwako? Si kwamba wewe ndio una haki ya kutusomea sisi. Unajua Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema nini? Alisema, bal ana uhibbu an asma'aha min ghairi, isipokuwa mimi pia ninapenda nisikilize hii Qur'ani ikisomwa na mtu mwingine, kwa sababu tamu, hata kama ni tamu, huwa inafikia wakati inafanya nini? Inakinai. Sasa leo tumebadilisha ladha, tusemeni alhamdulillah. Alhamdulillah. Japo maneno yangu hata kama yatakuwa yana uzuri kiasi gani, lakini yamezoeleka kwa sababu siku zote mimi mko pamoja na nyinyi. Baada ya kuyasema hayo, Samahat Sheikh Isa Luvanda kama alivyotangaza, amekuja na dawa inayotokana na miti saba ya peponi. Sio kwamba hiyo miti saba imeteremshwa kutoka peponi, maana kuna watu wengine huwa wanaelewa vingine. Maana mtu anaweza akasema yeye kaipata wapi hiyo miti saba? Lini imeshushwa kutoka peponi? Ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hiyo miti ametaja kwamba iko duniani lakini na peponi ipo. Kwa hiyo kuna miti ambayo asili yake ni peponi na hapa duniani tumeletewa kama mfano. Sasa haiwezi ikaletwa ile miti kuwa ni mfano halafu ikawa haina siri ndani yake. Lazima ndani yake kutakuwa kuna siri nyingi. Kwanza katika kuondosha maradhi, lakini katika kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kutia nuru, kurejesha mvuto. Ndio maana Sheikh anasema mpaka hii leo anapigiwa simu, kuna ndoa huko zinataka kufungwa kwa sababu ya miti hiyo. Sasa mimi ninasisitiza tu kwamba jiandaeni, usifanye ubakhili. Ubakhili ni kitu kibaya sana. Maanake kuna mtu mwingine anafikia hadi ya kujifanyia ubakhili, hata yeye mwenyewe anafanya ubakhili.
Jambo hili si zuri, na hasa ikifikia unafanya mchezo kwenye afya na maisha, wewe tunaweza tukasema qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unatakiwa urehemewe kabla hata ya kifo chako. Kama unafanya ubakhili kwenye afya, unafanya ubakhili kwenye maisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni'matani maghabunu fihima kathiru minan nasi, neema mbili wamenyimwa watu wengi. Mtume alipozitaja hizo neema walizonyimwa watu wengi, akasema as-sihhatu wal faraghi. Wengi wamenyimwa neema ya afya, wengi wamenyimwa neema ya fursa. Tunaposema wengi wamenyimwa neema ya fursa, wapo walionyimwa fursa ya mali, wapo walionyimwa fursa ya biashara, wapo walionyimwa fursa ya ndoa, wapo walionyimwa fursa ya kazi. Kwa hiyo ni neema mbili ambazo watu wengi wamenyimwa. Wamenyimwa neema ya afya, wamenyimwa neema ya fursa. Kwa hiyo acheni ubakhili. Nitakupeni hasara za ubakhili. Kuna binti mmoja wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wazazi wake wawili, baba na mama. Baba yake alikuwa ni mtu mkarimu sana, alikuwa akisaidia sana watu, lakini alikuwa anapata vipingamizi vikubwa kutoka kwa mkewe. Mkewe alikuwa hataki mumewe atoe sadaka, hataki mumewe asaidie watu. Kwa hiyo mwanamke huyu alikuwa ni mchoyo, alikuwa ni bakhili, bali alikuwa na roho mbaya. Sasa ikafikia wakati Allah akawahitaji wote hawa wawili, mume na mke, wakatangulia akhera, akabaki binti yao akiwa hai. Siku moja binti huyu amelala usingizi usiku, ikamwijia ndoto, anawaona wazazi wake wawili wakiwa katika maisha ya barzakhi, maisha ya akhera huko. Baba yake amezungukwa na watu wengi wana vyombo, yeye ndio anawachotea maji matamu, anawapa wanakunywa. Lakini mama yake yuko kando kando anaomba maji. Kila anapoomba maji mumewe anamdharau, hampi, na inaonekana ana kiu kikali. Huyu binti akiwa ndotoni, hilo likawa linamshangaza sana. Baba ndio mgawaji wa maji huko akhera, na kila mtu anapokuja anampa, isipokuwa mama yangu tu, kwa nini anamnyima? Yule binti akiwa ndotoni akamuuliza baba yake, akamwambia, baba yangu, nakuona umezungukwa na watu wana shida ya maji, kila anayekuomba unampa, lakini kwa nini mama yangu humpi? Baba yake akamwambia, huyu mama yako alikuwa ni bakhili, alikuwa hataki kutoa katika njia ya haki, na nilipokuwa nikitoa mimi alikuwa akikasirika sana. Kwa leo hawezi kupata haya maji, haya wanapewa watu wakarimu, watu wenye kutoa. Mwenyezi Mungu hakuyaandaa kwa ajili ya watu mabakhili. Yule binti akalazimisha, akachukua yale maji kwa nguvu. Akiwa ndotoni akanyosha mkono kumpa mama yake. Aliponyoosha tu ule mkono, ule mkono ulikakamaa pale pale. Anashtuka kutoka usingizini huyu binti, ule mkono umeparalyze, kisha pigwa na stroke. Na ni ndoto tu hii, ndio maana tunakuelezeni wakati mwingine ndoto ni kweli. Unapokuwa umelala ukaota unakutana na watu waliotangulia mbele ya haki, ni roho yako wewe uliye hai inakwenda kukutana na roho za wale waliokufa, na lile linalofanyika wakati huo huwa ni la kweli. Ndio maana maiti akikuambia kitu, basi tunaambiwa hayo maneno anayokuambia sahihun wa muakkadu, ni maneno ya ukweli na ni maneno ya uhakika. Kwa nini? Liannahum fi dari alhaqi, kwa sababu wale waliokufa wako kwenye nyumba ya haki na sisi tulio hai tuko kwenye nyumba ya batil. Sasa ni kweli aloelezwa na baba yake kwamba mama yako alikuwa ni bakhili, haya maji hayajaandaliwa kwa ajili yake yeye, ni kwa ajili ya watu wa karibu. Sasa alipolazimisha kwenye ndoto kuchukua kwa nguvu na kumpa mama yake, ndipo pale mkono wake ulipoparalyze. Umeparalyze akiwa kwenye ndoto na mpaka ameshtuka mkono wake umeparalyze.
Kumekucha, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kushtakia hilo. Mtume akatoa ufafanuzi ule ule aliyoutoa yule baba yake akiwa kwenye ndoto. Mtume akamshika akamsomea, hali karudi kama kawaida, akapona. Hapa nilikuwa nataka kuonyesha namna ya ubakhili ulivyo na madhara, mpaka mtu anapata madhara kwa kumsaidia mtu ambaye ni bakhili kwenye ndoto. Sasa vipi ukimsaidia bakhili kwenye maisha yake ya uhalisia? Sasa ikiwa bakhili anapata madhara kama haya kwenye ndoto, vipi bakhili mambo anayokutana nayo katika maisha yake ya uhalisia? Ndio maana tunasema bakhili hafanikiwi kwenye mali, bakhili hafanikiwi kwenye biashara, bakhili hafanikiwi katika ndoa, bakhili hafanikiwi katika kazi. Madhara ya ubakhili ni makubwa mno. Ndio maana huyu anaparalaizi akiwa kwenye ndoto. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale akasema, ittaqu shuha, ogopeni sana ubakhili. Fa inna shuha ahlaka man kana qablakum, ubakhili uliwaangamiza wale waliokuwa kabla yenu. Wa hamalahum an safaku dimaahum, ubakhili ukawafanya wamwage damu zao. Wastahallu maharimahum, na wakahalalisha vile walivyoharamishiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe ukifanya ubakhili kwa sababu ya afya, unafanya ubakhili kwa sababu ya kutengeneza maisha, utashangaza sana, wala Mwenyezi Mungu hawezi kukunyonyeshea, kwa sababu Mwenyezi Mungu hayuko pamoja na watu mabakhili. Kwa hiyo tujitahidi yaumul ahadi, siku ya Jumapili, tuje tuchukue hayo mafuta ambayo yanatokana na miti saba, mafuta ambayo asili yake ni kutoka peponi. Haimaanishi kwamba Sheikh Isa Luvanda hiyo miti kashushiwa kutoka peponi. Ni miti ambayo ardhini ipo, lakini Mwenyezi Mungu ametufahamisha kwamba na kule peponi ipo. Na ndio maana utasikia kuna ile kasida Komamanga tunda la peponi. Hamjasikia eh? Komamanga tunda la peponi.
Romano.
Ar-Ruman. Sasa hayo mafuta pia yanatokana na mti wa mkomamanga. Sheikh atakuja kuhadithia. Kwa kuna miti ambayo peponi iko, lakini pia duniani ipo. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema wafawakiha mimma yashtahun. Kule peponi kuna watu watapata matunda miongoni mwa vitu ambavyo walikuwa wakivitamani. Hivi unaweza ukatamani kitu ambacho ukijui? Kuna mwingine mtu anatamani hapa duniani vitu, lakini hana fursa ya kuvipata vile vitu. Sasa kule akhera watapata vile wanavyovitamani. Ina maana mfano wake uko wapi? Uko duniani. Na Mwenyezi Mungu hawezi akaleta duniani hiyo miti isipokuwa ndani yake kutakuwa kuna siri zilizojificha, kama ambavyo shekhe ataonyesha kesho. Sasa mkichoka kwamba kila siku tunauziwa dawa, hii ni kama Bugando, nilikwambieni. Ni kama Bugando. Hivi Bugando walishachoka kuuza dawa? Utachoka we mwenye kutibiwa, na unachoka kwa sababu labda hauna maumivu. Lakini kama unayo maumivu huwezi kuchoka bana. Kwa hiyo hii ni kama vile hospitali, hatutoweza kukunyimeni faida. Mgeni yeyote akija na faida hapa atapata fursa. Baada ya kuyasema hayo, leo niliahidi kwamba mje na maji safi. Kuna dawa ambayo mtapitishiwa inawekwa kwenye hayo maji yenu. Hii dawa inakwenda kupambana na kitu kinachoitwa sihirul aswadi, uchawi mweusi. Ukimwona mtu analalamikia maumivu ya mwili, basi uchawi huo ni uchawi mweusi. Tunaambiwa hiya akhtaru sihri fil alami, ni uchawi wenye hatari sana katika ulimwengu. Ukisikia uchawi mweusi ni hatari. Uchawi na wenyewe una rangi. Kuna mtu anaweza akashangaa, uchawi kwa nini unaitwa mweusi? Upo uchawi mwekundu, upo uchawi wa kijani, upo uchawi mweupe. Uchawi na wenyewe una rangi. Lakini ukimwona mtu sasa anashtakia maradhi, maumivu ya mwili, miguu kuuma, kuwaka moto, kufa ganzi, ni kwa sababu ya uchawi mweusi. Ukimwona mtu yuwashtakia tumbo lake kuwa na gesi na kuunguruma sana, na wakati mwingine kukosa choo, ni uchawi mweusi. Lakini uchawi huu mweusi haujafupizika kwenye kukutia maradhi tu wewe, bali uchawi mweusi pia unatia nuksi. Ukisikia mtu kavishwa kivuli chenye giza, kile kivuli kinamtangulia kwenye kila jambo lake zuri analotaka kulifanya, ni hiyo ni uchawi mweusi huo.
Sasa dawa ya leo tunaigawa, inakwenda kuondosha inkisi, kivuli cheusi ambacho umevishwa, imekuwa ni sababu ya kupoteza nuru ya mwili, lakini imekuwa ni sababu ya kupoteza mvuto. Kivuli cheusi hicho kina hatari sana, kinakutangulia kwenye kila jambo. Na siku za nyuma nilieleza kuna nuksi nyingine zinakaa kwenye damu. Sasa utaoga dawa, unadhani kwamba ile dawa inakwenda kupambana na nuksi, kumbe ile dawa ni habaa manthura, ni sawa sawa na vumbi lenye kupeperushwa. Kwa sababu gani? Nuksi iko kwenye damu. Unaweza ukapaka dawa ukidhani kwamba ile dawa mubashara moja kwa moja inakwenda kupambana na nuksi, kumbe nuksi iko kwenye damu ndani, ile dawa inaishia juu. Unaweza ukajifukiza dawa ukidhani kwamba ile dawa pia inakwenda kupambana mubashara na tatizo, kumbe tatizo liko kwenye damu. Sasa kuna baadhi ya nuksi lazima utumie dawa kunywa ili ziingie kwenye mfumo wa damu. Na haya si maneno kwamba nimetunga mimi tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna shaitana yajri minal insani majra dami, hakika shaitani amepewa uwezo na Mwenyezi Mungu kuingia kwenye mwili wako na kuanza kutembea kupitia zile njia za damu. Shetani anaingia kwenye mwili wako na anatembea kupitia njia za damu. Na mchawi anapotaka kuingiza sumu za kichawi kwenye mwili wako huwa anamtumia huyu shetani. Kwa hiyo zipo nuksi nyingine zinakaa kwenye damu. Kwani mchawi hana akili? Mchawi anajua nuksi ikikaa nje kuondoshwa kwake ni rahisi. Kwa hiyo anaamua kuiweka kwenye damu. Inatembea pamoja na zile majra damu, ile blood stream, ile mikondo ya damu. Kwa hiyo hakuna atakaye kutamani, hakuna atakaye kutaka, hakuna atakayejua thamani yako. Yaani utaonekana ni kama vile takataka katika maisha haya ya duniani. Kumbe una nuksi ambayo imekaa kwenye damu. Sasa leo tutaigawa hii dawa. Kila mmoja atafungua chupa yake, atawekewa ile dawa. Kisha uiwache wazi, kwa sababu utauwasha udi wako, udi utauwasha wakati dua inaendelea. Na mwisho wa dua au itafikia mahala fulani, tutakwambia uje uweke ubani wako kwenye kitezo. Unaweka nusu, lakini pia unabaki na ubani mwingine. Usiweke ubani wote, weka nusu tu, hata kama ni punje tatu hivi. Ule ubani mwingine baki nao, tutaelekezana unakwenda kuutumiaje nyumbani. Mimi ninaamini tukifuata vizuri tunakwenda kufanikiwa. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.